Kadri mawasiliano yanavyozidi kupungua, ndivyo umbali au gap kati ya mume na mke inavyozidi kuongezeka. Ili kuifanya ndoa iweze kudumu, ili iweze kuifanya ndoa iweze kusafiri kwa muda mrefu, moja ya nguzo ya muhimu sana katika ndoa ni mawasiliano. Ni mara ngapi nimeongea na mume wangu katika siku ya leo? Ni mara ngapi nimewasiliana na mwenzi wangu? Imepita siku mbili, ama kama yuko mbali, ama amesafiri, ama ameenda shule, ameenda kikazi, ameenda kwenye biashara. How many times do you communicate with your husband, with your wife? That matters a lot. Kadri mawasiliano yanavyozidi kuwa chini, ndivyo migogoro inavyozidi kuongezeka. Kadri mawasiliano ya mume na mke yanavyozidi kuporomoka, ndivyo ambavyo ndoa nayo inaporomoka. Kadri mawasiliano yanavyopungua, ndivyo upendo wa mume na mke unavyozidi kupungua. Mawasiliano yakipungua, yanapunguza upendo. The level of love to your wife, to your husband also goes down.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kanuni 10 za kuibomoa ndoa iliyochoka na kuchakaa. Kanuni 10 za kuiokoa ndoa iliyochoka na kuchakaa. Kwa bahati mbaya sana, hicho sicho alichokusudia Mungu. Mungu alikusudia kwamba ndoa iwe ni taasisi yenye furaha isiyochosha kuanzia mwanzo wake hadi mwisho wake. Kuna safari zingine nikisafiri mpaka nafika mwisho wa safari, yaani natamani niendelee kubaki kwenye ndege. Sijachoka, akili haijachoka, safari ilikuwa nzuri. Kuna safari zingine, kuna ndege zingine wanawawekea movie tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukakaa, kama ni Biblia umesoma umemaliza, ukimaliza Biblia umechukua hichi umefanya hiki, kama kuna kitabu umesoma umemaliza, ukimaliza kitabu umeingia kwenye kuangalia movie fulani umemaliza kwenye movie. Yaani unashangaa yale masaa ya kukaa hewani, dakika chache mnaambiwa tunatua. Mbona yamepita masaa, tumefikaje fikaje? Safari imekuwa fupi. Safari imekuwa nzuri. Hujapata hata ule muda wa kusema jamani tunafika saa ngapi? Tunafika saa ngapi? Tunasema safari ilikuwa nzuri. Katika maisha ya ndoa, Mungu alikusudia ndoa iwe ni taasisi yenye furaha isiyochosha kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho. Lakini leo hii wanadamu ndio walioifanya ndoa ionekane imechoka, ndoa ionekane imechakaa, ndoa ionekane ni ndoano. Hao ni wanadamu. Mungu akukusudia ndoa iwe ndoano. Lakini leo hii ndoa ni ndoano. Ndoa nyingi sana ziko kwenye kikaango. Ni kama ule samaki baharini alipokuwa anavuliwa alidhani anahamishwa ziwa. Kwa transfer kutoka ziwa hili kwenda ziwa hili, mara anashangaa yuko kwenye kikaango cha samaki. Sio kwenye maji tena, kwenye mafuta ya moto. Bwana, yale maji baridi yale yako wapi? Kumbe sio maji tena, ni frampeni ya mafuta inayochemka. Ndio basi tena anabakia tu hapo, kama analia atalia mpaka jicho litatoka la mwisho, lakini kuna watu wanamsubiri mezani. Ndoa Mungu alikusudia iwe ya maana, iwe ya amani, iwe ya furaha. Lakini shetani kwa kufanya kazi pamoja na wanadamu wamevuruga mpango wa Mungu wa ndoa. Katika Mwanzo sura ya 19, sorry, Mathayo sura ya 19 mstari wa 10, Ni mjadala wa Yesu na wanafunzi, na walikuwa wanajadiliana kuhusu ndoa, changamoto za ndoa. Ikafika mahali wanafunzi wakakata tamaa sana. Nadhani wale ambao walikuwa hawajaoa wakawa tena mawazo ya kuoa ni kama bwana. Sasa mstari wa 10 anamwambia Yesu, wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Kama ndoa imefikia hapa, basi hakuna tena kuoa. Kwa leo nataka tuzungumze baadhi ya kanuni ambazo naamini tukizizingatia zitaboresha ndoa. Ndoa ni kama bustani ya maua. Bustani yoyote ili iwe nzuri inahitaji kupaliliwa, inahitaji kumwagiliwa maji, inahitaji kuwekewa mbolea, inahitaji kufanyiwa kazi. Na bustani usipoifanyia kazi, manake ni kwamba yataota majani, yataota magugu, yataota manyasi, yataota nini, haitakuwa bustani tena. Lakini bustani ambayo unaiona mpaka inapendeza, iwe ni ya maua, iwe ni ya mboga, iwe ni ya nini, mpaka watu wasema jamani, angalia ilivyopendeza. Ujue kuna mtu ametoa muda wake kuspendi muda pale kwenye ile bustani kuipalilia, vinavyoota vimajani vimajani visivyotakiwa anaving'oa, vikiota vimagugu anavitoa, chukua mbolea weka, kama kuna hitaji kumwagilia mwagilia. Ndio unaona bustani inachanua. Bustani ya ndoa inahitaji kutengenezwa, inahitaji kuandaliwa na wanandoa wenyewe. Kwa hiyo zifuatazo ni kanuni 10 za kuiokoa ndoa iliyochoka na kuchakaa. Namba 1, imarisheni nguzo ya mawasiliano mazuri baina yenu. Moja ya kanuni ya msingi sana ya kuimarisha ndoa iliyochakaa, ndoa iliyochoka, ili kuifanya ndoa iweze kudumu, ili iweze kuifanya ndoa iweze kusafiri kwa muda mrefu, moja ya nguzo ya muhimu sana katika ndoa ni mawasiliano. Mawasiliano mazuri katika ndoa. Mawasiliano ndio daraja. Kadri mawasiliano yanavyopungua ndivyo umbali, au ile kwa Kiingereza inaitwa gap, kati ya mume na mke inavyozidi kuongezeka. Mawasiliano. Sasa hivi kuna changamoto kubwa ambazo nataka niwaonye, nataka niwatahadharishe, ili kama ulikuwa hujui, ulikuwa unasubiria kwamba ni automatic, it is not automatic, you have to work for it. Sasa hivi kuna wimbi la kuhama. Familia nyingi ziko distant. Wako wanaohamia Dodoma, wanaacha familia zao huku. Wako wanaohama na familia zao. Wako wanaohamia mikoa mingine, sio Dodoma tu. Lakini kuna distance kwamba kulingana na mazingira ya kikazi, baba inabidi afanye kazi kule na mama inabidi afanye kazi kule, au walee watoto kule. Hiyo ni nzuri kwa upande wa maendeleo, kwa maana ya kwamba you'll make money. Baba yuko Dodoma, mama yuko Dar es Salaam, anafanya kazi kule ili familia ya hapa Dar es Salaam iendelee kusurvive. That's very good. You are making money. But the bad part of it, the negative of it, ndoa nyingi zitatikisika na ndoa nyingi zitavunjika just because the husband and the wife, they are not together. Kwa hiyo hata kama mlikuwa sio watu wa kuongea sana, lakini at least akienda kazini akirudi, mtakaa, mtaongea mawili matatu, mtapeana ripoti ilivyokwenda. You'll have some time to talk, to share. Sasa akiwa mbali, mtaonana once in a while, face to face. Sehemu kubwa ya mawasiliano itakuwa ni simu.
Ambayo wengine wako watakaowasiliana, lakini wako ambao wanasema today I'm very busy. Leo niko busy sana, naomba tuongee kesho. Naomba tuongee kesho. Kanuni ya ndoa za mawasiliano inasema hivi: kadri mawasiliano yanavyozidi kupungua, ndivyo umbali au gap kati ya mume na mke inavyozidi kuongezeka. Na kwa bahati mbaya wanaume ndio wadhaifu katika eneo hili. Tafiti zinaonyesha kwamba wanaume hawana uwezo wa kutunza mahusiano ya uaminifu kabisa wakiwa mbali na wenzi wao. Over 90% of men cannot keep long distance relationship. Kwa hiyo mtu akiwa anaishi mbali na mkewe, hasa mwanaume anayeishi mbali na mkewe kwa muda mrefu, yuko kwenye kundi la watu wenye hatari kubwa ya kuweza kutoendelea kutunza mahusiano na mawasiliano na huyo mkewe aliyemwacha kule. Lakini sio mke tu, hata mume pia. Hata sio mume tu, hata mke pia. Kwa sababu kusudi la Mungu ni mume na mke wawe pamoja, wawasiliane pamoja. Kwa hiyo kadri mawasiliano yanavyozidi kupungua, ndivyo migogoro baina ya mume na mke inavyozidi kuongezeka. Moja ya vyanzo vya migogoro ni mawasiliano. Kadri mawasiliano yanavyozidi kuwa chini, ndivyo migogoro inavyozidi kuongezeka. Kadri mawasiliano ya mume na mke yanavyozidi kuporomoka, ndivyo ambavyo ndoa nayo inaporomoka. Kwa hiyo kumbe mawasiliano ni eneo ambalo lazima tulimwagilie maji kwa makusudi. Lazima ujiulize, leo hii ni mara ngapi nimeongea na mke wangu katika siku ya leo? Ni mara ngapi nimeongea na mume wangu katika siku ya leo? Ni mara ngapi nimewasiliana na mwenzi wangu? Imepita siku mbili, ama kama yuko mbali, ama amesafiri, ama ameenda shule, ameenda kikazi, ameenda kwenye biashara. How many times do you communicate with your husband, with your wife? That matters a lot. Mara ngapi unawasiliana naye? Usichukulie tu kawaida kwamba si atarudi. Kadri unavyozidi kupunguza mawasiliano na mwenzi wako, ndivyo unavyozidi kutoa na mwanya na nafasi kubwa ya wewe na yeye kuwekwa mbali, mioyo yenu kutenganishwa. Haina tofauti na maombi. Kadri unavyozidi kuwa muombaji, ndivyo unavyozidi kuwa karibu na Mungu. Na kadri ambavyo unakuwa uombi, ndivyo unavyozidi kuwa mbali na moyo wa Mungu. Kwa hiyo baada ya muda wewe utakuwa empty. Ile harufu ya uungu ndani yako haitakuwepo. Harufu ya upako ndani mwako haitakuwepo. Why? You don't pray. Hauombi. Lakini kadri unavyozidi kuomba, ndivyo unavyozidi kumleta Mungu karibu na wewe, ndivyo unavyozidi kuleta nguvu za Mungu kati yako. Kadri mawasiliano yanavyopungua, ndivyo upendo wa mume na mke unavyozidi kupungua. Mawasiliano yakipungua, yanapunguza upendo. The level of love to your wife, to your husband also goes down. Ukipunguza mawasiliano, unapunguza upendo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.